Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi vizuri. Naweza sema first half, kusema kweli Homeboyz walikuwa juu. Walitu outplay first half ukiangalia, yeah, first half ilikuwa ni yao. But after concede bao ya penalty tukajiambia wasiongeze bao ingine. Juu vile tulikuwa kidogo tuko scattered, wangeongeza bao ingine ingekuwa ni mbaya. So tulimanage ku hold hiyo bao moja, turudi second half kama tutajipanga, na ukiangalia second half tumekuwa juu yao from the word go to the last minute. So I think the words na tactics zetu tulifanya second half zilipay. First half, second half wamekuja wame sit back. Wame sit back the entire 45 minutes. And that's what imepay kwa game ya leo.
Pengine generally mchezo mmeuchukuliaje kati yenu pengine na Homeboyz?
Ya, naweza sema imekuwa mchezo mzuri, ukiangalia imekuwa ni mechi ya mabao, tumefunga wamefunga, tumefunga wamefunga, and that is football. Tungelose hope na ile bao wamefunga ya mwisho, I think wangeshinda game, but tulisema hiyo dakika moja, hiyo sekunde moja inaweza fanya kitu. Na ukiangalia tumefunga bao in the last 30 seconds tumefunga, tumecelebrate, imekuja game imeisha, and that is football.
Ya mwisho kuhusiana na mechi ya leo, pengine refa umeona sasa?
Ya, siwezi ongelea referee kwa sababu ni game, is part of a human being, but lazima pia niende kwa TV niangalie hizo mistakes zimekuwa zime happen, amefanya a lot of errors, it's football, but siwezi mkashifu zaidi mpaka niangalie hizo clips vizuri.
The youngest players that you are having here wameonyesha mchezo mzuri sana enzi za ukiangalia Homeboyz pia ni vijana wadogo, pengine unaelekea wapi na mechi ya pengine ya mwisho utarajia yapi?
Yani kuendelea tu kuwa encourage na kuenda kuwasukuma. I think the future is bright. Yeah.
Thank you, coach.
Yeah, mechi imekuwa ngumu, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa point moja. Si vile tulikuwa tunavyotarajia, na Moso ukiangalia katika mpira ulikuwa umeenda kuisha, mbaki some few seconds tukashindwa kudefend hiyo one goal na wale jamaa waka equalize tena.
Tunaona kipindi cha pili hasa dakika za mwisho mwisho umefanya mabadiliko, tunaona kwamba ilikuwa ikizaa matunda.
Yeah, lakini kuna wengine hawakufanya to our expectations, hawakufanya to our expectation.
Mwisho pengine unakutana na nani na pengine matarajio yako ni yapi?
Next game tuko na Gor Mahia, tunacheza nao Nairobi, tutarekebisha. Yeah, tutarekebisha.
Thank you, coaches.
Asante.
Thank you so much.